Kwingineko, chama cha hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashinani na miji RUPHA kimeunga mkono uamuzi wa Mahakama Kuu wa kutangaza bima ya kiafya ya kijamii SHIF kuwa kinyume cha katiba. Chama hicho kinadai kuwa bima hiyo haingekabiliwa na changamoto nyingi hivyo iwapo mashauriano ya kutosha yangefanywa kabla ya kupitishwa kwake. Chama hicho kwa hivyo kimeitaka serikali kufadhili kwa bima hiyo ya SHIF kutoka kwa pesa za hazina ya NHIF ili kufanikisha mpito wake.
The entire Digital Health Act 2023 and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment.
Huku serikali ikilazimika kupanga upya mikakati yake ya kufanikisha ajenda yake ya afya, baadhi ya wahudumu wa afya wanataka kufanywa kwa mazungumzo ya kina kuhusu namna ya kushughulikia hali ya sasa kupitia kwa hazina ya NHIF.
The focus of the Ministry of Health has been taken up by the transition from NHIF to SHIF. And as a result of this focus, payments to hospitals have fallen drastically. 29 billion shillings in historical debts that are yet to be reconciled. This was part of the mandate of the Transition Committee. To this day, reconciliation has not been done.
Chama cha hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashinani na mijini kinataka hazina ya NHIF kujadili na kuandikisha upya kandarasi na taasisi mbalimbali za kutoa huduma za afya chini ya mfumo mpya.
While we are extending the time, the transition, we would like that the providers be contracted. Instead of a 3 months extension, at least give providers a new 2-year contract. Give providers a new 2-year contract under a new benefits and tariffs regime.
Chama hicho kinasema kuwa uamuzi utakaokubalika kuhusiana na masuala yaliyoibuliwa utasaidia kudhibiti sekta ya afya na kulihakikishia taifa kuwa huduma za afya hazitatatizwa hospitalini. Mahakama Kuu ilitangaza hazina ya afya ya jamii SHIF kwa kinyume cha katiba na kulipa bunge siku 120 kurekebisha sheria zilizotumika kubuni bima hiyo. Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.